Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Ya ukweli. Hiki kibao kina kumbukumbu chungu nzima. Hiki kibao ni wakati ambapo baba wa TBT, baba wa gospel zilizovuma aliweza kuanzisha. Wakati ambapo sijui kama unajua historia ya Kasanga vizuri sana. Huyu mzee wakati wote na mheshimu, mimi humuita papa kwa sababu injili ambayo ameweza kusonga nayo miaka mingi na wakati mwingi sana akiweza kulewa pale kanisani akiwa ni mtoto yatima. By the way, Kasanga alikuwa anafanya kazi ya uchungaji. Alikuwa anafanya kazi kama mchungaji, si mchungaji wa kanisani, lakini mchungaji, yani herds boy, kijana ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuchunga kondoo, mbuzi mpaka ng'ombe pale katika maeneo ya Mulango. Najua nikizungumza hivyo mtu kama Ken Katua Musambi anamuelewa huyu Kasanga vizuri sana. Kasanga alizaliwa alafu akaachwa na wazazi wake akiwa mdogo sana. Sasa akiwa pale maeneo ya Mulango akiendelea kulewa mpaka akaingia Mulango Children's Home, akajiunga na kanisa la AIC Mulango pale ambapo aliweza kuhudumu, na kwa sababu alikuwa ni mcheza gita mzuri sana. By the way, ukimsikia akicheza ile gita yake, nakumbuka wakati mmoja aliweza kufanya hivyo wakati tulikuwa kwenye Wingu la Baraka, alikuja na gita yake akiwa na mke wake, akaweza kuipromosha vizuri sana, na akawa akishika gita akiicheza kwa hiyo miaka yote, unaona kweli mziki uko ndani yake. Sasa pale akaanza kufunza ile kwaya AIC Mulango Joint Choir, na pale wakaweza kuimba nyimbo nyingi kama vile Njia Imesongwa, nazungumzia mwaka 1983. Ikigonga mwaka 1984 kabla aweze kuoa, huyu Kasanga aliweza kuachilia kitu ambacho kinaitwa Maisha ya Mwanadamu Nayoni Kama Maua, na Kasanga akaweza kuimba, lakini kulingana na katiba ya AIC, Africa Inland Church, ikakataa Kasanga akiimba peke yake. Ilikuwa ni kama kuasi. Mbona unatoka kanisani unaenda kuanza kuimba peke yako solo? Mbona unataka kwenda kuanza kitu chako ambacho sisi hatukitambui? Katiba ya lea. Najua nikisema hivyo Reverend Justus Mutuku ananielewa vizuri sana. Na hapa ni pale ambapo Ukambani wanasema kwamba nukuuma mwambani. Kasanga alipoambiwa kwamba nukuuma mwambani, yani unatoka kwenye ile ratiba, yani ule mpangilio, ndipo aliachilia hiki kitu ambacho kinaitwa Niacheni Niende. Ni kama ilikuwa tu kuwasuta wale viongozi wakiwaambia kwamba niachieni mimi niende nikahubiri Injili, na akaweza kuimba hiki kibao chake. Utakubaliana mimi kwamba huyu ni baba ambaye wanamuziki wengi sana wa Injili wameweza kupitia katika mikono yake hadi sasa akawa sasa ni producer. Yeye hufanya tu kuproduce wasanii kwenye studio yake ya Hitsco Production, sawa na kuweza kuuza muziki wa wanamuziki na kulea wengi, akiwa ndiye mwenyekiti wa MCSK hapa Nairobi.